هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير. أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير. تكويني شهقات الثكالى طعنات توالى دمعة الطفل الغريب. مديني يا شراع الزمان لربوع الأماني لمدى زاه منير.
هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير.
مرير.
أبكتني صرخات الأيام وأنين تنامى حول قيد وأسير.
أياما يا قدسي يا نفائح نفسي فيك ليلي وهمسي ودعاء المستجيب. من يدري يا صبابة صدري أرض ميلاد فجري يعقب الليل المغيب.
هزتني نسمات الليالي فتراءى ببالي طيف آلام مرير.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Ustadha Mariam, niko katika Madrasatul Ikhlasi, nakaa na watoto mayatima, lakini niko na shida nyingi hapa madrasa, maana hao watoto wakaa hapo hapo madrasa. Sasa hiyo sehemu wanayosoma ndio hiyo hiyo sehemu wanayolala. Sehemu yenyewe sasa imezidi kuwa mbaya, hali yake si nzuri. Sasa mahitajio sisi twapata shida, lao ingekuwa twapata watu wa kutujengea ingekuwa ni jambo muhimu. Hivi sasa sisi tunataka kuondoka hapa madrasa, ili imeshindikana kukaa katika hiyo madrasa kwa sababu madrasa ya imekuwa mbaya, na wakati wa ule mtetemeko wa juzi juzi ulivyokuja ime crack sehemu fulani. Sasa tukikaa ni kama ni hatari, tuhatarisha maisha yetu na ya watoto. Kwa hiyo sisi tuwaondoka twenda kupangisha nyumba. Pia tungeomba Waislamu wenzetu lao watapata mazungumzo haya waje kutujulia, kwa sababu sisi twataka mpaka ni ile pesa ya kuweza kupangisha nyumba tuweze kupata, na pia hivyo hivyo twataka mahitajio zaidi ya kujenga, kwa sababu nafasi yetu ni ndogo, lakini twajenga kupandia juu. Kwa hiyo jengo lake litataka vyuma, litataka simiti, litataka mchanga, litataka vifaa vingi, si tu kutatakiwa na wenye kulipia wale mafundi wawe watapata malipo yao kwa hiyo kazi ya kujenga inshallah. Basi Waislamu twaomba mtakaposikia jambo kama hili kwa hawa ndugu zetu mutusaidie kupitia wao inshallah. Mimi naitwa Ustadha Mariam, niko hapa sehemu ya Magogoni, kuna kijimtaa chaitwa Barani hapo. Niko ndani ya hiyo madrasa ya Ikhlasi, nakaa na watoto mayatima. Watoto wenyewe ni watoto 63, na hivyo hivyo pia imbidi watoto kwa ajili ya COVID-19 wawe watakaa mbali mbali, kwa sababu hawawezi kukaa mahali pamoja, hapo mahali hapatoshei. Ndio kwa sababu zote hizo imebidi tujitayarishe sisi kutoka, ili Waislamu waweze kuja kutusaidia na sisi kutujengea, ili wapate sehemu ambazo ni zenye kuwatosha, sehemu kundufu inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu mtazamaji katika imani, leo walillahi alhamdu tuko sehemu inayoitwa sehemu ya Magogoni kwenye markaz moja ambao kwamba ni mayatima, markaz inayoitwa Al-Ikhlas. Markaz kama hii kama mnavyoiona ya mayatima ambao kwamba idadi yao si ndogo, ni idadi kubwa sana, idadi ambao kwamba watoto ni 63. Kwa COVID-19 imebidi watoto kama hawa wengine wabakishwe hapa, wengine watafutiwe sehemu zingine Kuna mayatima wa kiume na kuna mayatima wa kike. Kwenye video hii ukitizama utakuta ya kwamba kuna mpaka yatima mdogo sana kwenye kuzaliwa kwake, kwenye mwanzo wa kuzaliwa kwake hakuchukua siku, alikuja mahali kama hapa. Leo tumekuja hapa kwa lengo la kuwaletea chakula ambacho kwamba kimetoka kwa mama yetu aliyoko Dubai. Mungu amjazi kila la kheri, mama ambaye kwamba kaitoa sadaka kama hii kwa lengo ya wawili walioenda mbele za haki. Mungu aitakabali sadaka kama hii, na huko walipo Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, na siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala awashukishe mahali ambapo kwamba ni pazuri, mahali ambapo kwamba biidhnillahil karim itakuwa ni furaha kwao na furaha ya vizazi vyao. Leo mefurahisha mayatima kama hawa, mayatima ambao kwamba kwenye sisi kuingia walifurahi tena sana, na mayatima kama hawa wana mingi wanayohitajia, kama mulivyosikia katika sauti ya ustadha ambaye kwamba ndiye msimamizi wa sehemu kama hii. Ndugu katika imani, siku zote mimi husema haya ndio ya kufanywa na haya ndiyo mambo ambayo kwamba sisi tutafaulu nayo duniani na kesho akhera. Pesa si lolote si chochote, mali si lolote si chochote. Mali ni mali yatakayosaidia mbele ya haki. Mali ya dunia si mali, lakini ukipata mali duniani tutoe kwa ajili hii. Allah tabaraka wa taala hakukosea pindi aliposema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote takatuitanguliza kwa ajili ya nafsi yako kwenye mambo ya kheri, basi kwa Allah tabaraka wa taala tutakuta mambo kama hayo na tutayapata mambo kama hayo kwa Allah tabaraka wa taala. Na siku zote mwenye kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala humpa badali njema. Na siku zote mwenye kuzuia, ikiwa hataki kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi mali yake hutilifika na mali yake huharibika na mali yake hupotea kwa njia ambayo kwamba hakuitarajia. Siku zote malaika wawili huteremka kutoka mbinguni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma min yawmin yusbihu fihi al-ibadi illa malakani yanzilani fayaqulu ahduhuma allahumma ati munfikan khalafa wa yaqulu al-akhar, na mwingine naye husema allahumma ati mumsikan talafa. Siku zote malaika wawili huteremka. Kwenye malaika hawa huomba dua kwa Allah tabaraka wa taala. Kwenye kuomba dua ni kwamba ewe Mola, yoyote mwenye kutoa basi mpe badali, na yoyote mwenye kuzuia mali yake yatilifishe na mali yake ya haribu. Dua kama hiyo ya malaika kwa Allah tabaraka wa taala, twafikiri sisi enda patupu? Haiendi patupu. Kubarikiwa kwenye mali ni sisi tutoe. Kuwa na baraka katika mali yetu ni sisi tutoe. Kila tukitoa Allah tabaraka wa taala atatubariki. Na waambieni ya kwamba tusiache sisi kutoa kwa ajili ya Mungu, tutoeni kwa ajili ya Mungu ili Allah tabaraka wa taala atupe badali njema. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Hapa napeleka sokani kwa mwanafunzi ambaye kwamba ataweza kutoa shukurani kwa amana hii ambayo kwamba imekuja hapa kwao, na kisha atupe dua kwenye kumwombea alioleta amana kama hii. Lakini nakwambia mamangu uliyoko Dubai, Mungu akujaze kila la kheri, na biidhnillahil karim utafaulu wewe na vizazi vyako duniani na kesho akhera. Naam.
Shukran, jazakallahu khairan. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atmim lana nurana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.